Mimi kwa jina naitwa George Shirima, ni moja kati ya wanafunzi wa kwanza wa Mwandege Boys. Of course tulianza form 1 mwaka 2006 na tukagraduate mwaka 2009. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa form 1 wa kwanza na form 4 wa kwanza. Kwa hiyo tuna sifa hizo mbili. Kwa hiyo leo ni siku ya graduation, of course. Toka shule imeanza leo ni graduation ya 14. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa kwanza tumeona ni vyema kuja kujumuika na wanafunzi wenzetu ili at least tuweze kushare nao yale mambo ambayo tulijifunza miaka 16 iliyopita. Yeah, of course kumekuwa na perceptions nyingi kuhusu shule za jinsia moja na mambo kama hayo, lakini kikubwa zaidi of course sisi kama wanafunzi ambao tumemaliza leo tumekuja na mambo matatu. La kwanza ni tunataka tuwaelezee wanafunzi kuhusu the WTS program. Ni programu ambayo inalenga kufundisha wanafunzi vile vitu ambavyo havifundishwi darasani au vile vitu ambavyo haviko kwenye mtaala au vile vitu ambavyo mwisho wa siku mtihani wa taifa hautakuja na maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo the WTS program merely tunasema what is not taught in school. Kwa hiyo tunaenda kuwafundisha wadogo zetu waweze kujua WTS program sisi tulioifanya na wao wanatakiwa kufanya nini kwa sasa hivi. Lakini la pili tumekuja na, of course shule imekuja na program nyingine inaitwa apprenticeship program ambao of course sasa hivi mitaala imebadilika kidogo. Unaweza ukaona mwanafunzi wa form 4 ana graduate leo, lakini anakuja kwenda form 5 mwakani mwezi wa 7. Kwa hiyo kuna takriban zaidi ya miezi 6 hapo katikati mwanafunzi anakaa mtaani. Kwa hiyo tukaona haileti picha nzuri kumwacha tu mwanafunzi akae mtaani. Kwa hiyo kwa hicho kipindi ndo tumekuja na hiyo apprenticeship program ambayo tutaequip au vijana ambao wamegraduate. Kwa hiyo wale ambao wanabaki wataendelea na WTS program, lakini wale ambao wamegraduate, kwa hiyo ndo tutakuja na hiyo program ya kuweza kuwa equip kwa kipindi chote hicho ambacho watakaa nyumbani wakisubiri matokeo, wakisubiri selection za serikali na wakisubiri kwenda katika elimu yao ya advance. Lakini la mwisho na kubwa zaidi, of course, kama leo ni graduation ya 14, manake kuna wanafunzi wengi wamepita Mwandege Boys, na of course huu ni wakati sasa wa kuweza kufanya revamping kwenye alumni. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha upya hiyo alumni ili iweze kuwa strong, kwa sababu mtaani kuna wanafunzi wengi wa Mwandege Boys. Kwa hiyo wale wote tuna lengo la kuwaleta pamoja na kuhakikisha kwamba the network is so big. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Ushauri
Of course kwa wazazi, of course tutawashauri kwa wale ambao wanafunzi wao bado wapo, lakini kwa wale ambao wanafunzi wao wana graduate leo, of course still Mwandege Boys is the best place ya wao kuweza kumleta mtoto, kwa sababu tuko na hizo unique programs ambazo zinafanya mwanafunzi au shule kwa ujumla iwe na muonekano wa tofauti. Yani ni shule ambayo inajitofautisha na wanafunzi wengine wa sehemu zingine zozote. Kwa hiyo kwa wazazi mimi ni waombe tu wale ambao wako pre-form 1 wa join kwa ajili ya form 1, na wale ambao wanaendelea wazidi kuleta wanafunzi na wale ambao wana graduate kama nilivyosema, the program itazidi kuwafanya waweze kuwa more skilled and more matured. Yeah, asante.
kwa wazazi wakihitaji mawasiliano yako, wapi watapata kwa ajili ya program?
Okay, of course wazazi wakihitaji mawasiliano yangu mimi ni 0716 76 08 10 au 0624 06 15 78. Kwa hiyo kikubwa wote tuna, yani the alumni inaenda kuwafanya wanafunzi wote waliosoma Mwandege warudi. Kwa hiyo wanarudi kwanza kwa ajili ya kufanya networking ya wao ambao wameshamaliza, wako kwenye ajira binafsi au wameajiri au wameajiriwa kwenye biashara, uwekezaji na ujasiriamali, lakini ile nguvu yote tunarudi kurudisha kwenye vijana ambao wako sasa hivi ili waweze kupata ile cream ambayo sisi tulipata miaka 16 iliyopita.
Okay, na social media hiyo program na social media.
Yeah, the social media nitakuwa ni kwenye website ya Mwandege Boys Secondary School ni